Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaingia na maudhui nyingine ambayo ya haki za wanandoa, na ni haki ya kutii na alqararu fil bait, na kubaki nyumbani. Ndugu zangu Waislamu, imekusudiwa ataa, kutii, maana yake an tatamathala zawjatu awamira zawjiha, ni kutekeleza mke amri za mumewe. Watastajibu litawjihatihi watahfadhuhu fi nafsiha wa malihi, na kukubali mapendekezo na yanatolewa na mumewe, na vile vile akahifadhi nafsi yake na kuilinda nafsi yake na akailinda mali ya mumewe. Watamtani'u an amali ma yudhiqu bih, na akajizuia na matendo ambayo yanaweza yakamtesa na kumdhuru. Kwa ufupi ni kwamba antutia zawjatu zawjaha, ni kumtii mke akamtii mumewe, fi ghairi ma naha Allahu anhu, lakini yale ambayo hajakataza Allah subhanahu wa ta'ala, asijakamtii kwa yale ambayo amekataza Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa haifai kabisa. Kwa hivyo jambo la kwanza, almuhafadha azawjatu ala irdhiha, kuhifadhi nafsi mke heshima yake, akajihifadhi, akajilinda, akajistiri, iwe ni heshima ya kimwili na ya kimazingira na kila kitu, akahifadhi na kulinda heshima yake na heshima ya mumewe. Kisha vile vile watahmihi watasunuhu, akawa anamlinda na kumuhifadhi mumewe kwa kila njia. Fala tasmahu liajnabi bidukhuli baitiha athnaa ghiyabi zawjiha, asije akamruhusu mwanamke yote ajnabi, ikiwa mwanamume ikiwa mwanamke, asiingie. Kwa fupi, asitakeingia mwanamume yote akamruhusu kuingia nyumbani kwake pindi anapokuwa mume au mumewe hayupo. Wala tutihu fursa lilalsinati an tatanawalaha, wala asimpe fursa yote kwa ndimi za watu kuzungumza na kutupiana maneno na kutiana fitna, asitoe fursa hiyo kwa njia yote ile. Bal taltazimu bitaalimi diniha, bali awe ni mwenye kujilazimisha na kusoma dini yake, fi hadha almajal, katika nyanja hizi, sauna liardhiha wa himayati lisam'ati zawjiha, kwa kulinda heshima yake huyo mwanamke na vile vile kwa kulinda usemi au vile vile maneno ya watu juu ya mumewe, awe katika heshima, awe katika ndimi zilizokuwa nzuri kabisa, anatajwa vizuri. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, jambo muhimu ni kwamba mume yani mke awe katika hali ya taa, amtii mumewe kile ambacho hajakataza Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile abaki nyumbani. Na hii kama tulivyosema ni kubaki nyumbani kwa ajili ya kutekeleza maamrisho ya mumewe Na vile vile kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala bila kutoka katika hulul, mipaka, au bila kuchukua ruksa ya mumewe. Na taa, ndugu zangu Waislamu, imebainishwa na Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, na wao hawa wanawake wana mfano ya kufanyiwa wema juu yao hawa wanawake, na wanaume vile vile juu ya hawa wanawake wana daraja zaidi ya kuweza kutiiwa na kutekelezewa amri za hao wanaume. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ataa ni jambo ambalo lazima, ni jambo ambalo huwezi kulipinga wala kulikataa, hali ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alipoulizwa khairu nisa an khairi nisa, juu ya mwanamke bora, akasema alladhi tuti'u zawjiha, ambaye anamtii zaujaha mumewe, idha amara, pindi atakapomwamrisha, watasuruhu idha nadhara, na anamfurahisha anapomwangalia, watahfadhuhu fi nafsiha wa malihi, na akajilinda nafsi yake na mali ya mumewe. Kwa hivyo hii ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo kutii kwa ajili ya mumewe bila ya kuvuka mipaka Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah tutakuja kuendelea sehemu ya pili ambayo alqarar, kubaki nyumbani. Wallahu a'lam wa ahkam.